Wakati wanakuja mwaka jana mwezi wa pili walikuwa wanatokea Nzega, sijui kama unakumbuka, lakini mambo yamebadilika mwaka huu. Mwaka jana huo huo walipotoka hapa, makao makuu waliwapa uhamisho, wakawatoa Nzega wakawapeleka Karagwe, Kagera. Kwa hiyo wanatoka mkoa wa Kagera, karibu kabisa, nafikiri sijui ni DRC ile, sijui ni Uganda. Kwa hiyo sasa hivi hawatokei Nzega tena. Kama una salamu utawapa za kwenda Bukoba. Tuwapokee, watuhudumie. Karibuni na Mungu awabariki sana. Amen. Thank you. Amen. Ubarikiwe sana mama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Lakini naomba nimpatie Agi awasalimie, alafu tutaendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi ninajisikia vizuri kuwepo tena kwenye madhabahu hii ya Potter's House. Mungu awabariki sana Pastor Timo pamoja na Mary, kaka yetu na dada yetu. Mungu awabariki sana. Tunajisikia vizuri, ni watu wakarimu mno. Yaani hiyo ni sifa yao kubwa mioyoni mwetu. Lakini pia tunajisikia vizuri kwamba wanatutambua kwamba sisi ni wamishonari. Mchungaji, nimefurahi kusikia unasema hivyo. Nilifikiri haujajua. Kwa hiyo tunajisikia vizuri kuliishi hilo kusudi la umisheni, na ninamshukuru Mungu kwamba ni mwaka wa maongezeko. Kama nitapata nafasi nitaimba. Bahati nzuri nina wimbo wa habari ya kwamba Mungu ni Mungu wa kuzidisha. Amina. Haleluya. Na ili Mungu akuzidishe ni lazima umsikie anasema ufanye nini. Ukitii utaona maongezeko na kuzidishwa. Bwana wabariki sana.
Amina. Asante Agnes, Mungu akubariki sana. Naomba tuketi. Nichukue fursa hii pia kumshukuru mchungaji na kaka Pastor Timo pamoja na mama, lakini pia mama mchungaji Mlaponi, Mungu akubariki sana. Wachungaji wasaidizi na mama wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara na washirika mmoja mmoja, Mungu awabariki sana. Tumefurahi kuwa hapa tena Potter's House. Tunaamini ya kwamba Bwana ana neno kwa ajili yetu tena wiki hii. Mengine ameshasema mchungaji kwamba sasa tunatokea kule Kagera. Majirani zetu ni Rwanda, Uganda na Burundi. Yaani kutoka pale kwangu kwenda Kigali dakika 40. Nipo Kigali. Dakika ngapi? 40 tupo Kigali, Rwanda. Mbali kidogo ni Burundi, lakini nimeenda pia. Sio mbali sana, ni kama masaa mawili niko Burundi. Lakini mahali pengine ambako ni karibu zaidi ni Uganda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiniambia niende Uganda ni karibu zaidi kuliko kwenda hata Bukoba mjini kwa pale tulipo. Kwa hiyo tupo wilaya ya mpakani kabisa, tumepakana na nchi hizo tatu, Burundi, Uganda pamoja na Rwanda. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kusafiri, tuliposhindwa kuja kwa ndege, tumekuja kwa basi na tumetumia masaa 24 kutoka nyumbani kwetu mpaka kufika hapa ni masaa 24. Tumetoka saa 9 usiku, tumefika saa 9 na dakika 20 38 ndio tumefika Dar es Salaam. Bado Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakuwa na semina ambayo inahusu umisheni na uinjilisti. Umisheni na uinjilisti. Lakini kabla sijaanza, tukubaliane, unapokuwa kanisani ni mimi na wewe. Jamani, amina. Kwa nikisema haleluya ni lazima useme amina. Tunaelewana, si ndio? Tunaweka utaratibu. Kila jambo lazima liwe na utaratibu. Nikisema haleluya ukinyamaza, maana yake ni ujeuri au ni ukorofi.
Maana sina mwingine ambaye namhubiria zaidi yako. Hiyo tabia haipendezi sana wachungaji. Akisema haleluya alafu umekaa kimya, ni kama sisi tunajisikiaje? Labda kama Pastor Timo anapenda, lakini mimi sifurahii sana. Natamani nikisema Bwana Yesu asifiwe nisikie. Aha. Kwa hiyo naomba uwe makini ili tushirikiane kwa pamoja tuweze kupokea kile ambacho Bwana anasema na sisi. Jambo la kwanza kabisa, msingi wa mabadiliko au msingi wa mtu wa Mungu kupiga hatua. Jambo la kwanza ni kusikia. Kusikia. Yaani hakuna kitakachotokea kwenye maisha yetu ikiwa hatusikii. Mungu alisema nasi ujumbe huu na tumekuwa tukifundisha pale kanisani kwetu kwa muda wa siku 40. Nimekuwa nikifundisha kwenye maombi, tulikuwa tuna maombi marefu kidogo, na nikawa nafundisha kwa habari ya kusikia. Kusikia. Na Mungu anaposema kusikia sio kusikiliza. Unaweza kuwa unasikiliza, lakini kusikia kunahitaji sikio la kusikilia. Maana kila sauti ndani yake kuna ujumbe uliokusudiwa ambao huo ndio unaotakiwa uupate ili uwe umesikia. Wakati Mungu anasema na taifa la Israeli kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, anawaambia hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo hii, ndipo Bwana Mungu wako atakapokubarikia, atakapokutukuza katika mataifa yote ya dunia. Mstari wa pili anasema hivi, baraka hizi zote zitakujia utakaposikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kaa makini, kusikia ndio msingi wa kubarikiwa. Kusikia ndio msingi wa mabadiliko kwa mtu wa Mungu. Lakini pia maandiko yanasema kitabu cha Warumi kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Imani huja kwa kusikia. Kwa mtu yeyote ambaye hasikii, hata ukuaji wake una matatizo, hawezi kupiga hatua kiimani ikiwa hasikii. Hiyo sio sehemu ya somo langu, lakini nimesema nikwambie ili kwamba ikupe umakini zaidi tunapokwenda kusikia somo hili la umisheni. Bwana Yesu asifiwe. Somo ni umisheni na uinjilisti. Umisheni na uinjilisti. Tutakuwa tukizungumza kwa habari ya umisheni na uinjilisti. Hauwezi kuvitenga hivi vitu viwili, yani umisheni na uinjilisti vimebeba kitu kimoja. Umisheni na uinjilisti vyote vimebeba kitu kimoja ambacho ni habari njema za Yesu Kristo. Tofauti inakuja kwenye namna tu ya kuziwasilisha hizo habari au kuipeleka hiyo habari, inatofautiana kidogo sana. Kuna kitu ambacho kinaitwa daraja kwenye jambo moja ambalo linaitwa umisheni. Ili missionary awasilishe ujumbe wake, kuna wakati atahitaji kutengeneza daraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo walipokuja wamishonari wa kwanza, walijenga shule, zilikuwa ni daraja. Hospitali zilikuwa ni daraja. Misaada ilikuwa ni daraja, ili kwamba waweze kufika na kupeleka kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili ya umisheni. Sasa kwa nyakati zetu hizi tunazoishi, unaposema neno umisheni inaonekana kana kwamba ni kitu ambacho yani kiko mbali na watu, hata hakiwavutii kusikiliza wakati mwingine. Nimekuwa maeneo mengi tukienda kufundisha umisheni, baadaye mtu anakuambia aise, kumbe umisheni ndio uko namna hii. Unajua mimi nilizoea tu umisheni tunatoa nguo, tunatoa viatu, tunatoa sadaka, lakini ukisema umisheni ni kama ni jambo ambalo liko mbali na watu, lakini pia ni gumu kueleweka. Ila sio kweli. Umisheni hauko mbali, lakini pia ni mwepesi sana kueleweka. Kwa nini? Kwa sababu ni jukumu ambalo limemkalia kila mmoja wetu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umisheni ni nini? Umisheni ni ujumbe wa Kristo ulio ndani ya Wakristo unaochukuliwa na Wakristo na kupelekwa nje ya mipaka ya Wakristo hao kwa lengo la kuwafikia watu walio gizani ambao bado hawajafikiwa. Tarudia tena. Umisheni ni ujumbe wa Kristo ulio ndani ya Wakristo unaochukuliwa na Wakristo na kupelekwa nje ya mipaka ya Wakristo hao kwa lengo la kuwafikia watu waliopo gizani ambao bado hawajafikiwa. Kwenye mabano nimeweka hawajazukiwa, yani kufikiwa. Maandiko mahali pengine yanasema kwamba kuna watu ambao bado nuru ya injili haijawazukia, bado shetani ameweka giza katika maisha yao. Kwa hiyo umisheni ni ujumbe ambao uko ndani ya Wakristo unaochukuliwa na Wakristo na kupelekwa nje ya mipaka ya Wakristo hao kwa lengo la kuwafikia watu waliopo gizani ambao bado hawajafikiwa na nuru ya injili ya Yesu Kristo. Tunasema kwamba umisheni ni ujumbe wa Kristo ulio ndani ya Wakristo kwa sababu umisheni ni ushuhuda uokoao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umisheni sio kitu ambacho hakipo ndani yako. Ikiwa umeokoka tayari ndani yako una ujumbe ule uokoao. Huo ujumbe ndio unaoitwa umisheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapochukuliwa na kupelekwa mahali unaleta wokovu kwa wale ambao wanakwenda kusikia ujumbe huo. Tusome kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 10 hadi wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana, nilikuwa na rafiki ananisomea mwaka jana, si kama bado yupo. Jana sikumuona. Naomba nipate mtu mmoja ambaye kumbe umekuja rafiki yangu. Njoo basi hapa mbele. Naomba usogee huko kidogo na upate maiki, utakuwa unanisaidia kusoma. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 10 hadi ule wa 12.
Wa kwanza wa Yohana 5:10-12, maandiko yanasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake.
Ndio. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao nini? Hebu sema ushuhuda.
Ushuhuda ndani yake.
Anao ushuhuda ndani yake. Malizia.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Ndio.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. 12 inasema, yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila aliye na mwana wa Mungu anao huo ushuhuda moyoni mwake. Kwa tunaposema umisheni, hatusemi kwa habari ya kitu kipi ambacho hauna. Tunasema kwa habari ya ushuhuda ambao wewe unao. Tena maandiko yanasema uko moyoni mwako. Kwa nini? Kwa sababu tayari unaye mwana wa Mungu Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuweze kuelewa umisheni ni kitu gani, kuna mambo matano, mambo sita ya muhimu ambayo ni lazima tuyaelewe kwanza, ndipo tutaweza kwenda vizuri na kuelewa umisheni. Na nitakuwa nikizungumza juu ya mambo haya sita kwa kulichambua mmoja baada ya lingine. Jambo la kwanza, Chanzo cha umisheni na uinjilisti ni Mungu. Lazima tujue hilo. Chanzo cha umisheni na uinjilisti ni Mungu. Chanzo cha umisheni na uinjilisti ni Mungu. Lakini jambo la pili, kilichomo ndani ya umisheni na uinjilisti ni Yesu Kristo. Kilichomo ndani ya umisheni na uinjilisti ni Yesu Kristo. Kilichomo ndani ya umisheni na uinjilisti ni Yesu Kristo. Ukiona kuna missionari ambaye ndani yake hasemi habari za Yesu, huyo sio missionari, ni mfanyabiashara. Anaweza akawa anafanya kazi nyingine, lakini sio missionari. Maana kilichomo ndani ya umisheni, kilichomo ndani ya injili ni Yesu Kristo. Jambo la tatu, nguvu ya umisheni na uinjilisti ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya umisheni na uinjilisti ni Roho Mtakatifu. Andika hii kwa kuwa nitakuwa nikitembea kwenye mambo hayo kwa kuchambua. Nguvu ya umisheni na uinjilisti ni Roho Mtakatifu. Mafuta, jambo la nne, mafuta ya umisheni na uinjilisti ni maombi. Mafuta ya umisheni na uinjilisti ni maombi. Chombo lile la tano, chombo cha kubebea umisheni na uinjilisti ni kanisa. Chombo cha kubebea umisheni na uinjilisti ni kanisa. Chombo cha kubebea umisheni na uinjilisti ni kanisa. Alafu namba 6, dhumuni la umisheni na uinjilisti ni kuwaokoa waliopotea kwa wokovu na upendo wa Kristo. Dhumuni la umisheni na uinjilisti ni kuwaokoa waliopotea kwa wokovu na upendo wa Kristo. Dhumuni la umisheni na uinjilisti ni kuwaokoa waliopotea kwa wokovu na upendo wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukielewa mambo haya sita, tutakuja kuona kwamba kumbe umisheni ni kitu ambacho hakiepukiki kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Umisheni na uinjilisti ni vitu ambavyo haviepukiki kwenye maisha yetu. Vipo na sisi kila itwapo leo. Yaani kila ninapopiga hatua, umisheni na uinjilisti huko na mimi. Mungu atusaidie sana. Kila unapopiga hatua, umisheni na uinjilisti uko na wewe. Ukienda mahali popote, umisheni na uinjilisti viko na wewe, vinakufuata, vinakudai. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Na maandiko yanasema kila aliyemwamini anao huo ushuhuda ndani ya moyo wake. Anao huo ushuhuda. Hawezi kuukwepa, hawezi kuukana, kwa kuwa anaye mwana wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa tuanze kuangalia kimoja baada ya kingine. Nimesema jambo la kwanza, Mungu yeye ndiye chanzo cha umisheni na uinjilisti. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu mara tu baada ya anguko la mwanadamu, mara tu baada ya anguko la mwanadamu, tunamuona Mungu ndiye wa kwanza kabisa kufanya mchakato wa kumrejesha mwanadamu aliyepotea. Mara tu baada ya anguko la mwanadamu, kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 21, tunamuona Mungu ndiye wa kwanza anaanza kufanya mchakato wa namna ya kumsaidia huyu mwanadamu aliyeasi. Naomba tusome andiko hilo Mwanzo 3:21. Karibu.
Mwanzo 3:21 andiko linasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Bwana asifiwe sana. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hapa kuna vitu viwili. Kwanza, Mungu jaribio lake la kwanza kabisa kumsaidia mwanadamu ni kutaka kuondoa aibu iliyokuwa imemfunika mwanadamu. Hivyo unajua dhambi ni aibu. Maandiko yanasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Jambo la kwanza ambalo linatesa maisha ya mwanadamu ni aibu ambayo inasababishwa na dhambi. Aibu. Kwa hiyo Mungu akafanya tukio la kwanza la kumtengenezea mwanadamu mavazi, na maandiko yanasema alitengeneza mavazi ya ngozi. Lakini mwanadamu pia mwenyewe baada ya anguko, kazi ya kwanza, yani tunasema sanaa ya kwanza ya mwanadamu ni kutengeneza nguo. Sanaa ya kwanza ya mwanadamu baada ya anguko, cha kwanza alichokifanya ni kutengeneza nguo. Maandiko yanasema alitumia majani. Alichukua majani akashona anavyojua yeye, alafu kisha akajifunga ili kuficha aibu. Mungu atusaidie sana kuondoa aibu ya anguko. Lakini sasa wanatheolojia wanasema kwamba mavazi ambayo alitengeneza mwanadamu yalikuwa ni ya majani yanayochoma choma. Kwa hiyo Mungu alipomuona akamhurumia mwanadamu, ikabidi amtengenezee vazi la ngozi ili kumuondolea ile hali ya kuchomwa chomwa. Mungu atusaidie sana. Nataka ujue wewe kama mtu uliyeokoka, kuna mtu mahali fulani anaishi kwenye aibu, anaishi kwenye aibu, na ni wewe wa kwenda na kumuondolea aibu iliyomfunika. Ujumbe wa Kristo unapoingia mahali unaondoa aibu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mahali pengine Mungu akasema, ninakushauri uje kwangu ununue mavazi ili upate kuondoa aibu ya uchi wako. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni vazi, ni vazi ambalo tunapovikwa linaondoa aibu tulionayo mbele za Mungu. Na aibu maana yake nini? Unajua, ukiona mtu yote anaona aibu maana yake hatoshi. Aibu inasababishwa na kutokutosha. Hautoshi, hauenei kwenye eneo fulani. Ndio maana unasikia aibu, na ukishasikia aibu utaishi kwenye hofu. Mtu yeyote mwenye aibu ana hofu, na hiyo ni ishara kwamba hautoshi. Ndio maana njia nzuri ya kuondoa aibu ni upendo. Bwana asifiwe sana. Njia nzuri ya kuondoa aibu, mtu ambaye anaona aibu kwa ajili yako, ukimfungulia moyo, ile aibu inaondoka, anaanza kujiamini tena. Haleluya! Ndio maana maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mtu akiwa na aibu anapotea. Yaani mtu yeyote anayekuonea aibu hawezi kukaa karibu na wewe, atakuwa mbali na wewe. Ndicho ambacho kilitokea kwetu sisi wanadamu baada ya anguko, ni aibu ilitufunika. Kwa hiyo Mungu anafanya jambo la kwanza kama mishonari wa kwanza kabisa wa kuonyesha nia ya kumsaidia mwanadamu. Lakini pia kwenye kitendo cha Mungu kuchinja, kuwavisha vazi la ngozi, hii ni ishara kwamba alichinja mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Ni ishara kwamba alifanyeje? Alichinja mnyama.
Maana ngozi ingetoka wapi? Ni ishara kwamba Mungu alichinja mnyama, akachukua ile ngozi yake, akamvika mwanadamu. Hii ilikuwa ni ahadi ya ukombozi. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni ahadi ya ukombozi kwa mwagiko la damu ya Yesu Kristo. Kitendo cha Mungu kuchinja mnyama na kumvika mwanadamu ngozi, alikuwa akitoa unabii wa wokovu utakaokuja ambao ni wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kupitia damu ya Yesu wote tumevikwa vazi la wokovu ambalo kwa hilo tunapata ujasiri wa kukikaribia kiti cha rehema cha Yesu Kristo, cha Mungu, tukiwa na ujasiri, maana aibu imeondoka. Na mahali pengine maandiko yanasema yeye aliye na hofu. Unajua hofu na aibu ni kitu kimoja. Yeye aliye na hofu hajakamilishwa katika pendo. Ukiona mtu ana hofu bado kuna shida, maana yake hajakamilishwa, ni upendo ule hajaupokea upendo mkamilifu. Pendo la Mungu kamilifu kwenye maisha yetu linaitupa nje hofu yote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaposema Mungu chanzo cha umisheni na uinjilisti ni Mungu, ni kwa sababu tokea mwanzo yeye ameonyesha kwamba anamtaka tena mwanadamu arudi tena kwenye hali yake ya kwanza ambayo alimuumba nayo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunapoangalia tofauti kati ya mavazi ya mwanadamu aliyotengeneza na yale ya Mungu, ni kwamba mwanadamu ubunifu wake uliishia kwenye majani, lakini Mungu alienda mbali zaidi akatengeneza vazi la ngozi na kuwavika wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata leo unajua hivi, unajua mavazi yanasumbua watu. Mavazi ni shida. Kwa nini? Kwa sababu ndio ubunifu wa kwanza wa mwanadamu ni mavazi. Na Yesu alijua akasema, msisumbuke mkisema tule nini, tuvae nini. Bwana asifiwe sana. Mavazi ndio ubunifu wa kwanza wa mwanadamu ili kuondoa aibu. Kuna watu wengi sana wanajiamini kwa sababu ya mavazi waliovaa. Hivi unajua hiyo? Yaani vazi kuna namna ukivaa unajisikia, yani unatembea unasema yani unajisikia kwamba nimevaa, nina uwezo wa kuingia mahali popote kwa vile nilivyovaa. Na kuna namna ukivaa unajihisi kuona aibu, unajihisi hautoshi. Kuna mahali hautaingia, unasema siwezi. Wakati fulani tukiwa ndo tumeenda Arusha, wakati tumetoka kule Manyara, sasa nilikuwa ni mwanafunzi nasoma pale Bible School. Baadaye nikawa nimepata hiyo neema ya kuitwa na askofu kufanya naye kazi pale Arusha. Sasa ile kanisa bwana ni kanisa kubwa. Sasa akaniambia rafiki yangu mmoja, aisee, hapa inabidi ubadilishe mavazi yako. Yaani inabidi ubadilishe. Maana ile kanisa ni kubwa, unajua lazima uonekane kama umekuwa mchungaji kweli kweli wa kanisa hili. Ilibidi niingie dukani kutafuta suti ili na mimi niendane na mazingira. Mungu atusaidie sana. Mavazi. Na kuna watu wengi wanapotea kwa sababu ya mavazi tu. Yaani mtu alivyovaa tu anamchanganya mwingine. Yaani alivyovaa tu. Mungu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu mavazi ndio yalikuwa ubunifu wa kwanza wa kuondoa aibu na kuleta ujasiri kwa mwanadamu. Na mpaka leo iko namna hiyo. Usipokuwa makini, uwezo wa kuingia kwenye maeneo ambayo maamuzi yanafanywa. Ya Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Yesu sio la mchezo. Sio la mchezo. Sio la mchezo. Linapita mahali popote. Unakuwaje masikini kwa mfano ukiwa na hilo jina? Tukawa tunaomba kanisani. Mama mmoja kati tunaomba, nikasema tukemee nguvu zinazozuia watu. Kati tunaomba nikasikia kwamba kuna watu wanazuiwa kuomba. Nikasema kama unasikia unakabwa, njoo. Njoo hapa mbele. Wapendwa, ni mambo ya ajabu sana. Wakatoka mbele watu. Yaani mtu ni mwokovu wa siku nyingi, lakini unashangaa anashika hivi, yaani anazuiwa, hatakiwi kuomba. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yani hakuna kitu kinaweza kukaa mbele yako. Lakini nguvu ziko ndani ya kusudi. Nguvu ziko ndani ya kusudi. Anapotoa agizo kuu anasema, natazama mimi niko pamoja nanyi. Mimi niko pamoja nanyi. Ni watu walio ndani ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu anampa Ibrahimu ahadi ya pili, anasema nitakubariki. Nitakubariki. Tunafikiri kwamba Mungu anapotubariki ni kwa ajili yetu. Mungu anakubariki kwa ajili yake. Sasa Mungu ametupatia gari, alikuza jina lako. Ahadi ya nne anamwambia utakuwa baraka. Hivi unajua kuwa baraka? Yaani kuwa baraka ni zaidi ya kuwabariki wengine. Hii kuwa baraka ni upako mwingine kabisa. Yaani kuna mtu ukikaa naye tu, hata kama hajakupa kitu, maisha yako yanabadilika. Hichi kitu kilikuwa ndani ya mtu mmoja anaitwa Yusufu. Alikaa tu kwa Potifa kama houseboy, just a houseboy. Lakini maisha yanabadilika. Yaani houseboy anakupa nini sasa? Sio unamlipa. Lakini kwa kuwa naye tu huyu kijana, Potifa akagundua kwamba maisha yangu yamebadilika. Kwa kuwa na huyu kijana mambo yangu yanafanikiwa. Huyo ni mtu ambaye ana neema ya baraka. Hata kama hajakupa chochote, anapokuwa kwenye maisha yako, maisha yako yanabadilika. Hawa watu wapo. Wapo. Na kuna mtu ukiwa naye mikosi na kuandama. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa tu na mtu unabarikiwa. Yaani unakaa naye tu unabarikiwa. Hajakupa hata shilingi, unabarikiwa. Unabarikiwa. Ndio maana ya kuwa baraka. Hiyo ni maana ya kwanza ya kuwa baraka. Na Mungu anamwambia mataifa yote, na kupitia wewe mataifa yote ya dunia watajibarikia. Yaani watajibarikia. Yaani kupitia wewe maisha yao yatabadilishwa. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu anaiweka ndani ya Ibrahim, lakini ni baada ya kumuita na kutoka ili aende kulifanya kusudi la Mungu. Na kusudi hilo ni lipi? Kusudi hilo ni kumfanya Mungu ajulikane. Hamna kazi njema kama kumfanya Mungu ajulikane. Haleluya. Kumfanya Mungu ajulikane. Lakini ahadi nyingine ya tano anamwambia kwamba nitawa akazidi utoaji wako, na hilo ni kosa. Kama unavaa kuliko unavyotoa, una matatizo ya anguko bado. Narudia tena. Kama mavazi yako, yani ukipiga gharama ya nguo unazovaa kwa mwaka hayafikii sadaka na michango yako kanisani kwa mwaka huo, bado una elementi za anguko zinakutesa. Jamani, amina. Una uwezo wa kununua nguo dukani. Leo tumetembea na mama mchungaji, tumekuta gauni hapo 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 Sinza la kawaida kabisa la mtumba tu, tunasema ni grade 1. Wanasema shilingi ngapi mama mchungaji? 170,000. Nikasema 170,000.
Lakini kuna mtu haulizi. Akienda na pale wameandika, wamesema hivi, fashion is like eating. Fashion is like eating. Kwamba ni yani mitindo ni kama chakula. Unatakiwa ubadilishe, usiwe chakula cha aina moja. Mungu atusaidie sana. Sasa piga mahesabu kwamba wewe hivi ninavyovaa na ninavyotoa kanisani kipi kiko juu? Wewe usiniambie, baki na jibu lako. Unavyovaa kwa mwaka na bajeti yako kwa Mungu ambaye amekuvisha vazi. Maandiko yanasema tumevishwa vazi la sifa badala ya roho nzito. Unajua Mungu alichokuvisha mpendwa ni cha ajabu sana. Lakini unawekeza wapi zaidi? Tutoke hapo. Lakini pia tunamwona Mungu baada ya hapo anafanya tena jaribio lingine la umisheni kwa kumuita Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Naomba unisomee rafiki yangu andiko hilo.
Mwanzo 12:1-3, maandiko anasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. 3 inasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Asante. Mungu anamuita Ibrahim kwa mara ya kwanza na anamwambia toka. Toka wewe katika nchi ya baba yako na jamaa zako, uende mpaka nchi nitakayokuambia. Sasa hapa Mungu sio kwamba alikuwa anamtenga Ibrahim na ndugu zake ili ambariki akawe mchoyo huko mbali. Hapana. Mungu alikuwa anataka kuwekeza kwa Ibrahim, na kupitia Ibrahim anataka mataifa mengine yajue kwa habari ya Mungu ambaye ni niko ambaye niko. Kwa hiyo anamuita Ibrahim, anamwambia ondoka, lakini yeye Mungu akiwa pamoja na Ibrahim, na kupitia maisha yake watu watajua ya kwamba yupo Mungu. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa ni missionary wa kwanza wa binafsi kuitwa na Mungu. Tena anapewa umisheni wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua kwamba huyu alikuwa ni missionary, anaanza kazi mara moja. Ukisoma sura ya 15, sura ya 15 pale tunaona kwamba Ibrahimu anafika mahali ambapo anaenda kule Misri baada ya njaa kuingia. Akamwambia mke wake, wakiwa njiani wameshaiona nchi ile pale. Ibrahimu anamwambia mke wake, najua kwamba wewe ni mwanamke mzuri, tukienda huko watakutamani. Sasa wanaweza kuniua ili wakuchukue wakijua kwamba mimi ni mume wako. Kwa hiyo sasa utakuwa dada yangu kuanzia sasa. Tukifika huko waambie mimi ni kaka. Wanaume mpo? Maandiko yanasema Ibrahimu alijua mke wake ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamwambia najua wewe ni mwanamke mzuri.
Sasa wamefika kule kama alivyosema Ibrahim, Bwana wakampenda kweli. Wakampenda kweli. Na wakampelekea wakasema huyu bwana ni wa mfalme, huyu kwa uzuri wake ni level za kifalme hizi. Kwa wale maliwali wakamwambia mfalme, kuna chuma kimeingia hapa, ni kigeni, kinakufaa mtumishi wa Bwana. Mfalme akasema nileteeni. Lakini alipomchukua, kabla hajafanya chochote, Mungu akatokea akamuonya vibaya. Na alipouliza kwa waganga wake akamwambia, huyo mtu uliyemchukua, huyo mume wake sio mtu wa kawaida, ana Mungu aliye hai, mwachie, mpe mke wake. Akamwambia Ibrahim, kwa nini umenifanyia hivi ndugu yangu? Mbona hukuniambia kama huyu ni mke wako? Ukaniacha hadi nikamchukua. Umeniletea shida. Na mimi nafikiri walimshauri wale waganga wake kwamba hata ukimrudishia hivi hivi mapigo hayataondoka, mrudishie na zawadi. Maandiko anasema walimpatia mifugo mingi sana, akamwambia chukua, akampa na watu wa kumsindikiza, ondoka, usikae na sisi mahali hapa. Lakini tayari mfalme wa Misri ameshajua ya kwamba huyu mtu ana Mungu aliye hai. Haleluya! Alikuwa ni Mungu ambaye alionyesha mapigo. Hata kama Misri walikuwa na miungu yao, hawakuweza kuzuia mapigo ya Mungu aliye hai. Mfalme akateseka, na wakampa ushauri kwamba hatumuwezi huyu Mungu. Mungu aliye naye hawa watu ni Mungu mkuu sana, hivyo mruhusu aondoke, na akiendelea kuwa hapa atakuletea shida. Na tena umpe na sadaka, umpe na zawadi kwa kosa ulilolifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari umisheni umeshaanza. Haleluya. Hivyo najua kazi tulionayo ni kwamba baada ya sisi kumjua Mungu, anataka tumfanye ajulikane kwa wengine. Hiyo ndio kazi yetu. Yaani kumjua Mungu na kumfanya ajulikane. Hiyo ndio kazi ya umisheni. Huo ndio ujumbe, ndio ushuhuda tulionao. Tunamfanya Mungu ajulikane na watu wengine. Kipindi nimeokoka, tulikuwa tuna bibi yetu mmoja ni mchawi. Sasa mimi nikisema mchawi najua ni mchawi kweli kweli, na hata mwenyewe anajua ni mchawi. Unajua kuna wachawi hawa wanaojificha, kuna wachawi ambao wanajua wao ni wachawi na kila mtu anajua kwamba ni mchawi. Baba alituambia msiende kula kwa bibi yenu, maana ni mchawi atawaroga. Sasa kwa bibi bwana watu hawali, lakini bibi ana vyakula vingi, ila anakula peke yake, hakuna mjukuu anayekwenda wala mtoto. Sasa nilipookoka baba alinifukuza nyumbani, nikasema nahamia kwa bibi. Kwanza kuna misosi ya kutosha, na mimi nimeokoka sasa hivi. Nilikuwa ninakwenda kwa bibi ninakula, bibi nasikia njaa, anapika chakula ninakula. Siku moja akasema, mwanangu wewe umekutana na Mungu. Sijui kwa nini aliniambia hivyo. Bwana asifiwe sana. Yeye mwenyewe anakiri kwamba hakika umekutana na Mungu. Na nikwambia nilikuwa na faidi, maana kwa bibi niko peke yangu, watu wengine wote wanamuogopa, lakini mimi ndo nimehamia hapo, ninakula chakula hapo. Na yeye akajua kwamba huyu kijana anaye Mungu. Kazi yetu ni nini? Tunapomjua Mungu tunamfanya ajulikane. Tuna jukumu la kumfanya ajulikane na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio umisheni. Huo ndio umisheni. Na mimi sijui kwa nini sasa, unajua toka tumeanza kuchunga, yaani tunachunga maeneo ni kazi. Unajua nyinyi watu wa mjini, Mungu amewabariki kwa kweli, mbarikiwe sana. Mimi ningeona mtu umekaa mjini afu na wokovu wa kishamba shamba nisikuelewi.
Wapendwa, tunapambana na vitu huko vijijini, sio mchezo. Yaani kule uchawi sio wa kuuliza. Kule unakwenda kwa mganga unamwambia acha kwanza kupiga tunguri, nataka nihubiri injili. Yaani unaingia kwa mganga, anaagua, unamwambia naomba ustop kwanza, nina ujumbe. Bwana asifiwe. Kuna siku nimeenda kushuhudia kwa mganga, ndio siku hiyo anatambulisha majini mapya. Nimeenda kushuhudia na vijana wangu. Sasa watu wamealikwa, ni sherehe kubwa sana, anatambulisha majini mapya. Kwa hiyo kuna ngoma zinapigwa, ni vyakula vinapikwa. Nikawa nimefika. Nimefika, tuna tracks zetu pale. Mama aliposikia ni mwanamke huyo mganga. Nimeingia, akatuma mjumbe, mwambieni huyo mchungaji aondoke hapo mara moja. Na mimi nikasema siondoki mpaka utoke nje. Nikakaa naye akagomea ndani, nikasema sitoki. Nikaenda kwenye nyumba yake, nikakaa kwenye msingi, ni nyumba ya majani. Nikakaa kwenye msingi ametengeneza matope hivi. Nikakaa hapo, sitoki hapo. Watu wanakuja sawa, wale watu pale wanaambia, mchungaji tunaomba tu uondoke, mchungaji ondoka. Wateja wake hao sasa. Tunakusio. Nikasema siondoki, nimesema mpaka atoke niongee naye. Kwa nimekaa. Walikuwa wanachambua mboga, nikaanza kuchambua mboga. Nawasaidia kuchambua mboga za majani pale. Nawaambia sitoki hapa mpaka atoke. Akatoka amenuna. Unasemaje sasa? Ni Mungu amenituma kwako. Kazi hii unayofanya Mungu hapendi na unatakiwa uokoke. Akasema haya nimesikia, ondoka sasa. Nikamwambia usinifukuze, nitaondoka taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaondoka, lakini nimemwambia. Nikaenda kwa mwingine, yuko ndani kwenye kile wanaita kiringe cha kuagulia kile, vile vinyumba vya msonge hivi. Ana wateja akashaanza kuwachanja. Nimefika nikamwambia watoto, mwambieni mama nimekuja mchungaji, nataka niongee naye. Sema yuko ndani huko. Nikamwambia mganga nimekuja, mimi ni mchungaji. Amenyamaza. Nikaingia na mimi kuna kanike jeusi. Nikafunua nikaingia huko ndani. Kwa nakuta amekaa amejifunika na anapiga. Haleluya. Sasa nyie watu nyie, unajua hata wachawi wa mjini huku bwana, sijui kama kuna uchawi kwa kweli. Hata kama wapo, lakini kule kijijini wapendwa, ni viwango vingine. Wewe unamshuhudia mtu anakuambia mchungaji nina misukule, naipeleka wapi? Niokoke, nina misukule hapa ndani. Itaenda wapi? Nikawaza. Mama akaambiwa hivi wokovu ni mtamu kuliko kupanda ungo. Kuliko kupanda ungo. Yaani ungo, yani anasema niache kupanda ungo. Niokoke. Yaani anaona kwamba ungo ni mtamu kuliko wokovu. Sasa hao ni watu ambao wanapaswa kumjua Mungu wetu. Yaani waone kwamba Mungu ni mzuri kuliko kupanda ungo. Haleluya! Kwa tunaposema umisheni, tunaongea habari ambayo ni ya muhimu kuliko unavyofikiri. Kuna watu wanateseka. Kuna watu wanapata shida, yaani maisha yao hayaeleweki. Shetani amewatawala maisha yao. Lakini wanakuhitaji. Wanakuhitaji wewe. Yaani uwe tayari tu kumfanya Mungu ajulikane kwao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari. Nilikuwa nasikiliza jana pastor anasema hapa, anachangia mabati 28. Tatoa moja. Hivi unajua ile ilikuwa ni tenda. Ile ilikuwa ni tenda ya kuikimbilia. Yaani kama una uwezo ungechukua yote. Mimi pastor nitatoa yote. Kwa sababu huo ndio umisheni. Unapotoa fedha zako kanisa likajengwa, hiyo sadaka haitakaa isahaulike. Kitu ambacho haujui. Hivi unajua nyumba yako haina kumbukumbu mbinguni. Ai, kitu ambacho haujui ni hicho. Yaani hakuna kitakachokumbukwa. Magari yako haya hayatakumbukwa mbinguni, lakini chochote ulichotoa kwa ajili ya ufalme hakitapotea. Hakuna historia ulikuwa na nyumba ya ghorofa sijui 7 mbinguni, hakuna hiyo historia, hutaikuta. Hutaikuta.
Hutakuta historia ya magari ulionunua ya kifahari, hutaikuta. Lakini sadaka yako ndogo uliyoitoa kanisani kwenye madhabahu, maandiko yanasema utaikuta, maana hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Chochote ninachofanya kwenye ufalme nitakikuta, sijapoteza. Lakini unayofanya kwa ajili yako hayana mbinguni, hayana nafasi. Yaani hakuna mahali pa kuhifadhi magorofa tuliyojenga duniani. Ndio maana Yesu akasema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitaondoshwa. Lakini nataka nikwambie leo, kama kuna chochote umefanya kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya umisheni, hicho ndio cha thamani kuliko chochote unachokimiliki. Bwana asifiwe sana. Amen. Hakuna akaunti kwa ajili ya magorofa mbinguni. Japo pia mimi nataka gorofa na nitajenga gorofa. Sawa? Wakati unasubiri kufa lazima uishi. Yeah. Na wapendwa, kuishi ni kuishi, yaani sio kupumua, ishi. Kuna tofauti kati ya kuishi na kupumua. Yaani kuna mtu anasema yani kila kukicha bora ya jana, hayo maisha achana nayo. Yaani unajua, acha nikwambie kitu. Ukweli ni kwamba unasikia smart kwenye wokovu. Yaani kwenye wokovu, wokovu ni kama device. Hii device ya wokovu ukijaribu kudownload hii app inayoitwa umaskini haiwezi kuingia. Nasema file not supported. Ah, hujanielewa. Yaani ukimwona mlokole masikini, hajui yeye ni nani. Ala, usinikasirikie, mimi nasema ukweli. Kama unabisha, usinabisha. Nikupe andiko. Wakorinto wa pili 8:9. Mlokole masikini hajielewi. Ingekuwa msikitini tungesema ni maamuma. Yaani haujaelewa. Maandiko yanasema utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Nisomee rafiki yangu. Korinto wa pili 8:9. Inasemaje?
Wakorinto wa pili 8:9 maandiko anasema hivi: maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Hii unaelewa vizuri? Yaani hapo hapahitaji ufafanuzi. Akisema utajiri anamaanisha utajiri. Akisema utajiri anamaanisha nini? Utajiri. Yaani kwenye wokovu hakuna umaskini. Lakini kusikia, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo hii, anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Sasa wewe niambie, umetoa wapi maskini? Mimi naamini kabisa kwamba mtu kuwa masikini kuna taarifa sahihi anazikosa, au kuna nguvu za giza. Juzi kanisani nilikuwa nafanya tuseme nini, yani ile ninahubiri neno na kuonyesha kwa vitendo. Nahubiri, nilikuwa nafundisha kwa habari ya jina la Yesu wa Nazareti. Sasa nikaa ninaita watu, nilipata huo ufunuo wa kuita mtu na kuonyesha uwezo wa jina la Yesu. Palikuwa pana mtu wa kwanza anaumwa na jino, nikamwambia njoo, nikasema kwa jina la Yesu wa Nazareti uwe mzima. Akasema nimepona. Nikamwambia kabisa, usimsingizie Mungu. Akasema nimepona kabisa. Akaja mwingine anaumwa tumbo, nikasema hivyo, akapona. Akasema nimepona. Sasa akasema hawa hamtawaamini, nataka aje mtu ambaye hana kitu ambacho mnakiona wote. Akatoka binti mmoja ambaye anatafuta kazi almost kwa muda gani mama? Miezi mitatu, ametoka Mwanza, yuko pale Karagwe, anatafuta kazi hapati, anatuma barua kila mahali hapati. Akasema huyu sasa, wewe nimuombee huyu, ndani ya hii wiki mtaona kitu Mungu atafanya. Binti akatoka mbele, nikaweka mkono kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila nguvu inayozuia usipate kazi naiondoa. Juzi anampigia mama simu, amepata kazi.
Bwana asifiwe sana. Amepata kazi. Tena mbili kwa mpigo. Mtu ambaye amestruggle kwa muda mrefu hapati. Haleluya. Sasa Mungu alinipa ufunuo kwa habari ya kutumia jina la Yesu. Akaniambia niwafundishe watu kutumia jina la Yesu bila kusahau neno wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize. Yaani kama una hili jina la Yesu wa Nazareti, una hili jina, unamwamini, yaani kuna vitu sio sehemu ya maisha yako. Sio. Angalia, wakati Mungu anamuita Ibrahim kama missionary, amempa na ahadi za ajabu mno sita. Anamuita, anamwambia ahadi ya kwanza, nitakufanya kuwa taifa kubwa, a great nation. Hallelujah. Hivi unajua Potter's House, kama mnataka kuwa kanisa kubwa, mkiingia kwenye umisheni na uinjilisti, hakuna namna mtaacha kuwa wakubwa. Na kuwa wakubwa, yani sio unakuwa mkubwa, unajua, yani sio unakuwa mtu mzima. Unaweza kuwa mtu mzima afu huna kitu. Ukiwa mkubwa unakuwa una kitu. Kuna watu kwenye familia ni wakubwa lakini yani ni watu wazima lakini wanatawaliwa na watoto wadogo kwa sababu ya kitu. Sasa huwezi kuwa, anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa. A great nation is powerful. Taifa kubwa lina nguvu. Nguvu, huwezi kuwa na nguvu kama hauna shekeli. Yaani wewe hizo nguvu zako wewe kabeba magunia pale hapo stand. Nguvu bila shekeli ni jambo la ajabu kabisa, ni umaskini wa aina nyingine. Anaposema kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, maana yake ataweka nguvu ya uchumi juu yako. Kila taifa kubwa lina nguvu ya uchumi juu yake. Huwezi kuwa taifa kubwa kama hakuna nguvu ya uchumi. Hiyo ni ahadi ya watu ambao wanafanya umisheni. Mungu anakuza majina yao. Lakini hayakuzi tu majina, anayakuza majina yakiwa na nguvu ndani yake. Ndicho kitu ambacho alipewa Yesu. Unajua Yesu alivyoshinda, hajapewa sija, amepewa jina lipitalo majina yote. Ay. Bwana asifiwe sana. Hivi unajua jina la Yesu lina mamlaka? Maandiko yanasema hivi, ili kwa jina la Yesu vitu vyote vya mbinguni vipige magoti, vya duniani na chini ya nchi. Maana yake nini? Jina la Yesu lina mamlaka mbinguni, lina mamlaka hapa, lina mamlaka kuzimu. Maana yake nini? Hayo ndio maeneo matatu ambayo maamuzi ya maisha ya mwanadamu yanafanywa. Yaani maamuzi ya maisha yako yanafanywa katika maeneo matatu, ni aidha mbinguni, duniani au kuzimu.